Anaenda kunishtaki mimi bro, kanishtaki vitu ambavyo wewe nikikuhadisia unaweza ukacheka. Mimi na mapenzi sana na Dully, ni brother wangu yani. Umeona? Dully ndo msanii wa kwanza kuimba Tanzania. Mimi ameni-inspire. Umeona? Ameni-inspire. Nikisema hajani-inspire nitakuwa sina shukrani. Ni kati ya watu ambao wameanza kuimba kabla mimi sijafika. Mimi niko kijijini huko shamba huko. Umeona? Mimi nakutana na Dully mara ya kwanza namshangaa, eh, huyu ndo Dully. Sio, umeelewa? Akaniambia mdogo wangu tufanye nyimbo. Nikamwambia fresh, nyimbo gani tunafanya? Akaniambia ah, wewe mdogo wangu bwana, wewe ubongo wako ni mpya. Mimi Dully ni mtu ambaye yuko open sana. Yaani yuko open, yani anakuambia ukweli. Wewe ubongo wako ni mpya, ndio kitu ambacho kinamfanya ana last mpaka sasa hivi yupo kwenye game. Wewe ubongo wako mpya bana, wewe tafuta, umeona bana? Yaani yeye anajua kabisa kwamba mimi bana umri wangu umefanya umeenda, siwezi kuwa na vision ya watu sasa hivi. Nikamwambia fresh. Nikamtafuta Liza tukafanya beat ile, nikafanya chorus inde kila kitu. Akaja Dully, alipokuja Dully, nyimbo hii hapa hii, verse tukaandika verse ya inde tuliandika mimi na Rayvanny. Si umeelewa? Akaingiza alivyoandika, alivyomaliza kuingiza video tunafanyaje? Ah, mdogo wangu mimi nakuachia wewe, wewe unajua cha kufanya. Nikamwambia fresh bro. Nikaorganize Shahidi and Scanner. Kama nadanganya, Scanner alishoot video. Video queen alikuwa ni Gigy Money, Amber Lulu. Waulize nani aliwalipa, watakwambia. Bro, mpaka nguo za kushoot kwenye ile video mimi ndo nimetoa hela. Ah, mdogo wangu tunashoot ndio kesho kutwa, lakini mimi siko vizuri, tunafanyaje? Sisi nazungumza hivyo kwa sababu ni mind, kwa sababu huwezi kunipa mimi kesi eti nimekuibia sio nini na nini, sio fresh. Umeona? Ah, sasa bora useme ili watu wajue, kwa sababu mimi sitaki nionekane mbaya. Umeona? Lengo ni sitaki nionekane mbaya. Si umeelewa? Mpaka siku ya kushoot video mdogo wangu sasa mimi niko Tabata hela mafuta sina. Okay, poa bro hiyo. Mtu ushafanya vitu vyote utashindwa kumalizia mafuta, ama umekula ng'ombe mzima ushindwa kumalizia mkia. Si umeelewa? Poa bro, hela mafuta hiyo. Njoo umeshoot video nini fresh video, mimi ndo nafuatilia namsumbua Scanner, video tayari imekamilika bana bro, hiyo video toe. Fresh tumetoa. Mimi ndo nimefanya beat, mimi ndo nimefanya chorus, mimi ndo nimetengeneza wimbo, idea ya wimbo, mimi ndo nimelipia video, mimi ndo nilipia kila kitu. Kwenye YouTube channel yangu na makosa gani? Ile lengo lake afanye nyimbo na mimi ili aweze kupata mileage pia, hit nyimbo apate show na vitu kama hivyo. The same nyimbo iliyofuata Kadamshi. Kanipigia simu kama mwezi, mdogo wangu tunafanyaje? Mdogo wangu tunafanyaje? Mimi nina ofisi yangu hapo. Umeona? Na ofisi yangu. Kipindi hicho tulikuwa tushatoka kule. Yuko na Bonga, producer Bonga. Bonga mimi ndo namlipa. Bonga ni producer, yani yuko under Konde Gang, Bonga. Atengeneza beat, nikasema beat nimependa bwana mdogo wangu. Mimi ndo nalipa umeme, mimi ndo mwenye studio. Ina maana Bonga ni mfanyakazi wangu. Sio, umeelewa? Fanya nyimbo nini fresh nimefanya chorus. Nikasema brother Dully alikuwa ananiambia tufanye nyimbo muda mwingi. Huyu anaweza akaua humu. Nikampigia simu, bro uko wapi? Ah, niko Sinza mdogo wangu. Nikamwambia njoo studio hapa, kaja pale studio. Kasikiza nyimbo, mimi ndo nimeandika nyimbo nzima ile Kadamshi verse. Nimetia verse nimemaliza. The same kuanzia mavazi tumeshoot pale uwanja wa Taifa, kila kitu mimi ndo nimelipa, kila kitu. Nyimbo imetoka. Akaja tena. Si umeelewa? Akaja tena. Nikomeshe. The same producer mwanangu yuko Ghana akanitumia beat, nimependa beat, nimeimba. Ah, mdogo wangu tufanye nyimbo nyingine bwana, mimi ni bebe, mimi ni mkaka yako. Umeona? Fresh nimeandika, amerekodi, tumemaliza, tumeshoot video, gharama zote hajatoa hata shilingi 5 mpaka mavazi, yani kila kitu. Nguo sio kuna jamani tu sio KB, kila kitu mimi nalipia. Yaani naweka bajeti ya nguo zangu na bajeti ya nguo za Dully. Si umeelewa? Tumemaliza kushoot video imetoka. Leo anaenda kuambia COSOTA ati mimi nimetumia beat lake, nimetumia beat ya nyimbo yake, nimetumia beat ya nyimbo yake ya Kadamshi, nimefanyia tangazo. Bro, na anajua sheria za muziki hapa. Hamnaga beat ya msanii hata siku moja. Sasa sijui aloenda kuambia sio mshauri yake, sio nani anamshauri. Hamnaga beat ya msanii. Beat ni mali ya producer. Producer ni Bonga ambaye yuko under mimi studio ya kwangu. Sasa wewe unasemaje nyimbo ya kwako? Mimi nimetumia beat, sawa, beat ni ya producer wangu. Sasa sijui alomshauri nani kamwambia, kamshaurije. Sio umeelewa? Beat ni ya kwangu mimi. Anasema oh, nimetumia sign yake kwenye nyimbo ya anayofanya inabana Eddy Kenzo. Dully kaja studio kakuta nyimbo mimi na Eddy Kenzo tunafanya. Akasema mdogo mimi nataka niingie humu, ujue mdogo wangu nataka niingie humu. Nikamwambia bro, hii nyimbo nafanya Eddy Kenzo. Hata basi nitie hata baraka basi. Akasema oh no, this is serious. Kaomba. Leo anaenda kunishtaki mimi, anasema mimi nimetumia sign yake kwenye wimbo. Ukifuatilia ni nini? Kashaona kashamaliza upande wangu. Kafanya nyimbo tatu na mimi, kashamaliza. Kwa ana take side nyingine ili mambo mengine yafanye yamuendee. Kwa anaona njia nzuri ya kufurahisha side nyingine ni kuniattack mimi. Kila mtu anaona hii. Bro, sijapenda na kuheshimu sana. I got special love to you. Najua utaisikia, utaiona, lakini that's no way to go. Mimi sina matatizo na wewe na wish you all the best. Nadhani kwa leo tuishie hapo. Lengo ni kwamba nachotaka mimi tusitiane ubaya, kila mtu afanye mziki wake. Swala mimi kufa kimziki labda Mwenyezi Mungu apange, na kila mtu atafanikiwa kwa njia. Kama mimi sijapangiwa kushinda Grammy sitoshinda. Kama kuna mtu mwingine akapangiwa kushinda Grammy atashinda na maisha yataendelea. Tusitiane ubaya. Thank you so much.